Habari zenu huko. Kuna methali moja inasema ati mtoto akililia wembe mpe. Ati mtoto akililia wembe mpe. Eh? Mtoto akililia wembe mpe, alafu akijikata ndiye atajua vile ukali wa wembe. Hapana. Sasa wajua, sasa mtoto akililia wembe mpe, kweli umempatia. Akijikata nani atamwangalia? Nani atamzuia hiyo damu kutoka? Nani atamtibu hicho kidonda tena? Si ni wewe umepatia wembe huo huo, wewe mamake ndio utaumia. Akikosa kulala usiku sababu ya uchungu ni wewe. Eh? Ni wewe utakosa kulala na wewe ndio utakuwa na stress nyingi. Eh? Hata kama unaambua mtoto akililia wembe mpe, angalia ni mambo gani unafaa nini mtoto uruhusu mtoto afanye, si kila kitu. Najua ni maana yake ni kusema kama mtoto ama mtu amekataa kusikiza kitu, we mwache aende akipatana na mabaya yampate. Lakini hapana, si yote. Mengine unafaa umkataze na ukataze kabisa. Umkanyangie, umwambie hapana, hapana, hiyo haitakuletea mambo mazuri. Sababu yale atampata wewe ndio utaumia. Eh? Na baadaye atakuja kujua kweli nilikuwa nikiambiwa. Eh? Ndio maana nilifanya nini, ndio maana nilikuwa nikikatazwa, lakini sikusikia. Lakini sasa ashajikata. Sasa tena akishajikata ataona wewe ni mbaya. Hujaiona watoto wakifanya makosa, hata kama ni mtu mkubwa, anaenda anamlaumu mzazi, wewe ndio hukunielezea, wewe ndio hukuniambia, kitambo nifike hapa ulikuwa wapi? Eh? Kitambo nifike hapo ulikuwa wapi? Mbona hukuniambia? Mbona hukunipa mawaidha? Mbona hukuniambia vile mtu anafaa akae? Eh? Hujasikia mtoto akiuliza mamake hivyo ama babake ama mzazi yeyote? Eh? Kitambo ama majirani wanauliza, kitambo huu mtoto afike hapo wazazi wake walikuwa wapi? Ama watu wao walikuwa wapi? Eh? Hata ukiambia mtoto kitu, hata kama mtoto mmeng'ang'ana na yeye sana, mwambie tu kwa upole. Unajua kuna watoto wengine huwa akiambiwa mambo na wazazi wanawajibu. Huwezi ukajua mzazi ni nani, huwezi ukajua mtoto ni nani, na huwezi ukaelewa mtoto ama mzazi ni nani. Sauti yake iko juu akiambiwa kitu na mamake, ama nyamaza wewe. Wewe, mbona wewe hukuwa hivi? Haya, ati hata wewe ukiwa hivyo ulikuwa unafanya hivi. Hata wewe ukiwa umri wangu ulikuwa unafanya hivyo. Haya, alikuwa umri wako akafanya hivyo, ndio saa zingine amekaa hivyo. Na wewe pia unataka kukaa hivyo. Na muulize kweli nilikuwa hivyo. Nikakaa hivi na ndio maana unaona sasa mimi niko hivyo, maisha yangu si vile ningetaka ikae. Na wewe pia unataka kukaa kama mimi. Wewe mwenyewe ndiye nategemea unisaidie, sababu mimi sikupata wa kuniambia. Ama mimi niliambiwa nikakataa. Na nilikuja kuona baadaye. Sasa wewe nakwambia ndio usikie, sababu mimi nimepitia nikaona. Unaona? Sisemi hivyo, lakini saa zingine mtoto anaweza akafanya kelele na ikabidi unyamaze utulie mwanzo. Na akiona umetulia anaweza akafikiria, ai, nafikiri nafanya jambo baya. Nafanya jambo baya. Haya, hiyo hasira yake ikiisha muite baadaye. Mwambie ni hivi na hivi. Sasa tulikuwa tunaongea, mimi sikuwa na ubaya, mimi sikuwa na ubaya, nilikuwa nikisema hivyo sababu ya hivi na hivi na hivi. Mambo vile yalivyo. Saa zingine mtoto ukiona ameenda juu, wewe kama ni mzazi tulia. Unaona, wacha kujibizana naye, unamwambia, unaona wewe ni nani? Wewe ni nani unachezea? Hata mimi nini? Unaona? Wewe tulia mwanzo. Unaona? Afanye kelele ama afanye vile anafanya. Au baadaye akitulia na utamuita pole pole umwambie umenyamaza, umemaliza. Mtaongea vizuri na muelewane.
Sababu unajua hata wakati we unarushia mtoto maneno kama we ni mzazi. Jaribu saa zingine kujizuia, sababu hayo maneno yote unaongea itarudia mtoto. Na ndio unaona saa zingine ndio saa zingine unaona hata watoto wakiwa wakubwa wanaenda njia ambazo hazifai. Unaona? Saa zingine unanyamaza, unatulia, unasema Mungu nipe ujuzi, nipe maarifa, niweze kuongea na huu mtoto wangu. Ni wangu ulinipatia. Na sina za sasa mi akinishida, nani mwingine ambaye atamuweza? Nani ambaye atamuweza? Sababu kila mtu anaambiwa beba msalaba wako. Hakuna mtu anabeba msalaba wa mwingine. Hata Simoni alisaidia Yesu msalaba na akashindwa, akamrudishia. Waweza ukamfanyia kelele ama ukamshautia, akanyamaza akaona, kweli mama ama baba hachezi. Lakini ukiona saa zingine ameenda juu na ameenda, we kama mzazi tulia, acha kujibizana na yeye, hao maneno asije akamfuata baadaye. Yasije akamfuata baadaye, sababu usione ati mtoto ni mzima ukafikiria ana akili sana. Kuna mtu anaweza akaa yuko mzima lakini haelewi mambo. Yes, ni mkubwa amefikisha hata miaka mingapi, hata miaka 20, 25, 27, 30 huko, lakini bado haelewi. Ako na ugumu wa kuelewa. Sasa kama wazazi sisi ni tuombe tu Mungu atupatie ujuzi tu wa kulea watoto na watoto nao watusikie. Ndio badala ya kuongea mambo mabaya halafu yaje ya athiri mtoto wako baadaye. Uache tu ndio mtoto atafurahia maisha yake na atakuwa anajuta, atasema kweli mama nimekosea, kweli baba nimekosea, na atakuwa anakuomba msamaha. Usiache bila kusubscribe please, please, please.